Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala Sayyidina Muhammadin Sayyidil Anbiya'i wal Mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu, nuru yetu, baraka yetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wasikilizaji wapendwa, wazee wangu mnaonisikiza, mama zangu, dada zangu na mabarobaro wenzangu, ikiwa ni fursa nyingine ambayo tumeweza kuipata kuzungumza na nyinyi, na tumependa katika wasia wetu wa leo tuyaangazie baadhi ya mambo ambayo kwamba huenda yakawa watu wengi yawatatiza katika kule kuyatofautisha kwa sababu ya kule kukurubiana kwake sana, kwa namna ambayo aweza Muislamu akawa kwa wakati fulani afanya jambo fulani akidhania ni lile analolifanya, kumbe yeye yuko katika lingine ambalo lafanana na hili analolifanya. Haingelikuwa ni matatizo lau yangelikuwa ni masala ambayo yako mbali na dini, ni masala ambayo kwamba hayana hukumu yoyote ambayo kwamba ni mbaya kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sababu kubwa ambayo imetubeba tukapenda kuja tuzungumze na wasikizaji wetu watukufu ni kuwa haya mambo ambayo kwamba tunataka kuyaangazia, moja ni jambo ambalo kwamba lamridhisha Mola Subhanahu wa Ta'ala na yuwalipenda, wakati lile lingine linalofanana na hili au linalokurubiana na hili Mola Subhanahu wa Ta'ala amelikataza na halitaki. Kwa hiyo twaona kwamba kuna umuhimu sana tuyaangazie masala kama haya, asije Muislamu akaja akawa afanya lile ambalo kwamba aona Mola Subhanahu wa Ta'ala yuwalipenda na yuwalitaka, kumbe kinyume chake hayuko katika lile linalomridhisha Mola Subhanahu wa Ta'ala, bali yuko katika kile kinyume chake ambalo ni jambo la muudhi Mola Subhanahu wa Ta'ala, na Mola Subhanahu wa Ta'ala amelipiga vita na halitaki jambo kama lile. Tukitarajia ya kuwa baada ya kukoma kipindi chetu siku ya leo, kila msikilizaji atakuwa ameweza kujua na ameweza kupambanua baina ya haya mambo mawili ambayo kwamba yaweza kumdanganiza mtu asiweze kutofautisha baina ya lile ambalo ni zuri na lile ambalo kwamba si zuri. Na Bila ya kuchukua muda wenu, bila shaka kila mmoja tayari amepata ile shauku ya kutaka kujua kweni ni mambo gani haya ambayo hili ni zuri, hili ni baya, na yamekurubiana kiasi cha kuwa mtu aweza kutatizika akawa afanya lile zuri lakini yeye adhania ni baya, au akawa afanya lile baya akidhania kwamba ni zuri. Na ukiangalia utayapata ni mambo ambayo kwamba katika maisha yetu tuko nayo na yatupitia kila wakati katika maisha yetu ambayo kwamba sisi twaishi nayo. Ikiwa kwanza kabisa napenda kila msikilizaji aweze kutofautisha baina ya hivi vitu viwili au baina ya hawa watu wawili. Alfarqu baina albukhli waliqtisad, au alfarqu baina albakhil walmuqtasid. Hivi ni vitu viwili au hawa ni watu wawili ambao kwamba sifa mbili hizi, sifa ya ubakhili, sifa ya mtu ambaye kwamba ajua kuyapanga mambo yake na kuyapangilia vizuri. Ukija ukitazama utaona sifa ya ubakhili ni sifa mbaya sana, sifa ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala haipendi, Mola Subhanahu wa Ta'ala anaichukia, na ndiyo utaona si aya moja, si aya mbili, sio ukija kwa upande wa ahadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam utaona si mara moja, si mara mbili, namna kunavokemewa kwa ukali na Uislamu kuhusiana na Muislamu kuwa mtu ambaye ni bakhili. Lakini ukirudi ukiangalia kwa wakati huo huo, wauona Uislamu wahimiza sana mtu awe ni muktasid, ajue namna ya kupangilia mipango yake ya maisha, ajue namna ya kupangilia mapeni yake anayoyapata, ajue namna ya kupangilia vitu vyake vya nyumbani anavovimiliki, ajue namna ya kupangilia kila ambacho kwamba kimemzunguka. Uislamu wamtaka Muislamu awe namna hii. Lakini kabla ya kuingia, kwanza tutofautishe, ilikuwa tuje kwenye kweni ubakhili ni nini au bakhili ni nani, kisha tuje huyu ambaye kwamba twasema ni mwenye kupanga mambo ni nani. Ukiingia kwa wanavyoni wetu watukufu katika kumzungumzia bakhili au ubakhili, wametofautiana katika taarifati nyingi, lakini mimi katika zote nimekuja na moja ambayo wanatuambia wanavyoni wetu watukufu ya kuwa albakhilu huwa ma yamna'u ma yajibu wa ma yanbaghi badluhu. Bakhili wanasema ni yule ambaye kwamba yamna'u ma yajib, kile ambacho kwamba kimepasa, kile ambacho kwamba ni wajibu kwake yeye, yeye hawajibiki nacho, hatoi kuwajibika na kitu kama kile, wala hawajibiki na yale ambayo kwamba yatakikana Maana yake hata kama si yale aliyowajibishiwa, lakini yatakikana kuyafanya mambo kama yale na kujitolea katika mambo kama yale. Basi ukitaka kujua kwamba mtu huyu ni bakhili, utamjua kwa kumwangalia hizi sifa. Je, kuna mambo huyu ambayo kwamba ni wajibu wake ayafanye? Leo watu majumbani kwao wana wake zao. Leo watu wana watoto wamezaa. Leo watu pengine wana wazazi ambao kwamba wako hai na wawaangalia wao. Zote hizi ni mambo ambayo kwamba ni ya wajibu, yamekuzunguka wewe na ya kuangalia wewe. Alhamdulillah, na Mola Subhanahu wa Ta'ala hajakunyima, lakini tukaona mkeo nyumbani namna anavyodhalilika, hapati wajibu wake kama inavyotakiwa na sheria. Watoto wapo kama kwamba hawana mzazi, na mzazi wao ni wewe na mimi. Tuko na afya zetu, twaendelea na harakati zetu, tumewatupa. Tumeacha majukumu yote ambayo kwamba ni ya nyumba zetu kuyafanya. Mtu kama huyu moja kwa moja yuwatupeleka katika sura na yuwatupeleka katika picha ya kumfahamu ya kuwa ile sifa ambayo kwamba huwa twaisikia kila siku, kuna watu ni mabakhili, basi huyu naye ni mmoja katika hao mabakhili, au huyu ndiye huyo bakhili ambaye kwamba twamtafuta kila siku. Bali na yale ambayo kwamba yatakiwa katika maisha yako wewe kuyafanya, na ikawa Mola Subhanahu wa Ta'ala amekupa uwezo wa kuyafanya lakini huonekani kuyafanya, basi wanavyuoni watuambia mtu kama huyu ndio mtu ambaye kwamba tutasema ana sifa ya ubakhili. Kwa hiyo tumeweza kumfahamu japo kwa ufupi ni nani bakhili. Ama tukirudi upande wa pili, muktasid naye ni nani? Vile vile wanavyuoni wetu watukufu wamemzungumzia, wakatuambia muktasid ni almuttazinu fi amalihi walmusayiru lahu bila ifratin wala tafrit. Wataka kumjua muktasid, mtu ambaye kwamba sifa yake yapendwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, na Mola ahimiza watu wawe na sifa hii, ni yule ambaye kwamba mambo yake anayoyafanya anayaweka katika mizani, anayapima. Haamki tu akawa aona watu wameelekea huko na yeye aelekea huko huko alikoelekea watu. Kwanza huketi akapima, lau mimi naelekea huku wanakoelekea watu, mwisho natija yake itakuwa nini? Akipata kuna natija ambayo kwamba ni mzuri kwake yeye, natija ambayo kwamba ni mzuri kwa familia yake inayomzunguka na maisha yake yote, muktasid ni yule ambaye kwamba harudi nyuma, utaona na yeye ameelekea njia kama hiyo. Lakini baada ya nini? Baada ya kupima, baada ya kuweka jambo lile katika mizani. Kisha na akawa anapolipeleka jambo kama lile, hulipeleka hazidishi kupita kiasi kinachotakiwa, wala hapunguzi kwa kile kiasi kinachotakiwa. Hakuna ifrat wala hakuna tafrit. Yaweka mambo sawa sawa katika kile kile kipimo ambacho kwamba chatakiwa, bila tafrit wala ifrat. Huyu ndiyo mtu ambaye kwamba apendwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, na ndiyo mwenye hii sifa ambayo tumesema ni ya iktisad. Ama kuonyesha tu ile sura, manake dalili nyingi, lakini ni kama kuonyesha tu ile sura Ni namna gani ubakhili umechukiwa na Uislamu, na ni namna gani mtu ambaye kwamba ni muktasid au iktisad ni jambo ambalo kwamba lapendwa na Uislamu na lahimizwa na Uislamu. Yatutosha tu aya moja ambayo kwamba imekwenda ikazikusanya hizi sifa zote mbili. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Mola atuambia katika Al-Qur'anul Karim, wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqik. Hichi ni kipande cha kwanza cha aya ambacho kilikuwa chatuzungumzia uovu wa ubakhili. Jamanini, usende ukaufanye mkono wako ni kama kwamba umefungwa, hautaharak kwa namna yoyote wewe, mkono ule kuonyesha kwamba nao ni mkono watoa. Mola Subhanahu wa Ta'ala asema mimi simpendi Muislamu mwenye sifa kama hini, mwenye mkono ambao kwamba umefungwa, mkono wake hauonekani kabisa katika mikono ya wale ambao kwamba iko chini. Manake umesifiwa mkono wa juu na Bwana Mtume, alyadul ulya khairun min alyadi sufla. Mtume akituambia mkono wa juu ni bora zaidi kuliko mkono wa chini, kisha akatushereheshea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema mkono wa juu ni ule ambao kwamba unapatiana na mkono wa chini ni ule ambao kwamba unapokea. Lakini maal asaf, kuna watu mikono yao wao toka waumbwe huwa iko chini tu, yani kila siku wapewe wao, hakuna siku na yeye anainusha mkono wake ukawa juu akawa anampatia ndugu yake Muislamu mwenye tabu, au anawapatia hata tusiseme kutoka nje kwanza, fabda biman taulu, wale familia yako wenyewe hawaja kuona na mkono wa juu. Mwenyezi Mungu asema wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqik. Mkono wako usiufanye namna hiyo. Ni sifa haimpendezi Mungu, ni sifa haimfurahishi Mola Subhanahu wa Ta'ala. Naye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akituuliza swali ambalo kwamba jawabu liko hapo hapo, jamanini, ayu da'in adwa min albukhli, hivi kuna maradhi ambayo kwamba ni mabaya zaidi duniani kushinda ubakhili? Yani yaweza kuwa watu kila siku waenda mbio. Angalia, ikiwa ni serikali, ikiwa ni zile dola ambazo kwamba pia zasimamiwa na Waislamu, kwendewa mbio kila siku. Kuna siku ya ukimwi, utayaona yale maradhi makubwa makubwa karibu yote yana masiku maalumu ambayo kwamba huwa yaadhimishwa katika ulimwengu. Leo ni siku ya ukimwi duniani, lakini sisi kama Waislamu tulikuwa twatakikana tuwe na siku ambayo kwamba nayo twaikumbuka na kuiadhimisha ya maradhi makubwa zaidi ambayo kwamba Bwana Mtume ametuuliza kututafutia jawabu. Je, jamani, kuna maradhi ambayo kwamba ni makubwa zaidi duniani kushinda ubakhili? Lakini maalasaf hakuna siku kama hini, lakini ni maradhi ambayo kwamba ni mabaya na yametawali katika baadhi ya Waislamu, ambayo ni sifa haimridhishi Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hakuna, yani ndio jawabu lake, hakuna katika ulimwengu maradhi ambayo kwamba ni mabaya zaidi, maradhi hayo yakawa yameshinda ubakhili.
Kwa hiyo ni afadhali wewe muombe Mola Subhanahu wa Ta'ala, japokuwa hakuna ambaye kwamba yuko tayari na hili, lakini ikiwa basi wewe huna budi upatwe na maradhi, basi ni afadhali umuombe Mola akupatie ukimwi, ni afadhali umuombe Mola akupatie hizo Ebola na nani na nani hao, lakini asikupatie maradhi ya ubakhili. Kwa sababu tuzungumzeni kule kuliko wazi, mwenye maradhi ya ukimwi haimaanishi aliye na ukimwi ni mtu wa motoni, bali kuna watu yale maradhi kwa wao yatakuwa ni sababu haswa ya kuwaingiza peponi. Pengine itakuwa yawashtua watu, mtu na ukimwi kisha ule ukimwi ukawa sababu ya kumwe. Naam, ukimwi waweza kuwa ni sababu kubwa tena ya kumfanya mtu, kwa sababu si kila anayepatwa maradhi kama yale jamani amekwenda akatafuta kwa zile njia ambazo kwamba tunazifikiria sisi. Maana kila mmoja hukaa, basi hawezi mtu akapata maradhi haya ila maradhi haya amekwenda kuyatafuta kwa njia ambazo kwamba hazimridhishi Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wala si kweli. Kuna mume hukaa nyumbani mwenyewe maskini ametulia, mkewe akenda karandaranda akaja nao. Sasa madhambi ya ule mume ni au kinyume chake, mkeo mashallah mzuri ameketi nyumbani akikusubiri wewe mume wako, wewe umekwenda umerandaranda umemletea. Mwanamke kama yule au mume kama yule akafanya subra mpaka ikafika wakati wake wa kuondoka. Kwa nini maradhi kama yale yasiweze kumsababishia yeye kuingia katika pepo? Kwa hiyo pamoja na kuwa kila mmoja aona, na ndio hakika ni maradhi ambayo kwamba ni mabaya, wala hakuna Muislamu ayaombaye wala asiokuwa Muislamu. Ndio maana utaona ile watu kila siku watafuta namna ya kuweza kupigana na maradhi kama hayo, kwa sababu wajua ni maradhi ambayo kwamba ni mabaya na ni maovu. Lakini sisi kama Waislamu twasema ni afadhali Muislamu kushikwa na hayo kuliko Muislamu kuonjwa na maradhi ya ubakhili, kwa sababu maradhi ya ubakhili moja kwa moja ni kwamba ni tatizo hili na ni gonjwa ambalo kwamba la kusukuma moja kwa moja mpaka katika moto wa Jahannam. Kwa hiyo ule ukimwi wako wewe basi ni kukosa raha tu katika masiku machache tu ya hapa duniani. Nyumba ambayo kwamba haina kudumu, nyumba ambayo kwamba karibuni itamalizika. Siku ukija ukiondoka, basi wewe na maradhi hayo mumemalizana, wala hakuna mtu ambaye kwamba ataondoka duniani afariki una ukimwi na afufuliwe siku ya kiyama bado ana ukimwi. Lakini ukiondoka duniani ni bakhili, wewe utafufuliwa siku ya kiyama ila hali wajulikana kwamba wewe bado ni bakhili. Maradhi mabaya zaidi ni yapi? Kwa hiyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kituambia ayudhain adwa min albukhli, na haya hizi dalili mbili za tutosha sisi kuona kwamba haya ni maradhi mabaya, maradhi ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amechukia, Mola Subhanahu wa Ta'ala hayapendi. Kipande cha kumalizia aya kwanza niliyoisoma ndiyo chaja katika kuelezea ubora na namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyopenda mtu kuwa na mizani katika mambo yake anayoyafanya. Mwenyezi Mungu akatuambia, wala tabsutha kulla albasti fataq'uda maluman mahsura. Kama namna ilivyokuwa Mola Subhanahu wa Ta'ala kipande cha kwanza alikuwa akemea vikali mtu kuwa na mkono ambao kwamba si wa juu, mkono ambao kwamba haupeani. Vile vile Mola Subhanahu wa Ta'ala hataki huu mkono wako wa juu unapouinusha kuwa watoa wapatiana, uwe umeunyosha kula albast, umeunyosha kabisa wewe. Basi hata kama yani Ulicho nacho ni shilingi 100, na hiyo 100 umekwenda kuipeana yote. Wakati ukirudi nyumbani kule kuna mambo ambayo kwamba yalikuwa ya kusubiri wewe, ya wajibu, yamekuwa hayawezi kutekelezeka. Na lau ungelikuwa katika ile 100 umetoa angalau 20, 80 zingelikwenda zikafanya jambo pale nyumbani. Kwa hiyo akataka Mola Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na kwamba uwe na mkono wa juu na wakati watoa usitoe basi mpaka ukamaliza, la, toa kwa kipimo. Ndiyo hiyo iktisad, kuwa na mizani ya kupanga ni namna gani nilicho nacho mimi ni hichi na natakaniwa nikitumie vipi, watu wangu wa nyumbani watafaidika na kipi, Waislamu ndugu zangu walioko nje katika hichi nilicho nacho nao pia watafaidika nacho kwa njia gani, bila ya kurudi yakawa niliyoyatumia kwa Waislamu nje na kile nilichokitumia kwa familia yangu ndani hakikuniharibia nidhamu yangu ya maisha ambayo kwamba naishi nayo kila siku. Nimetoa, lakini katika kutoa sio nyumbani, sio nje, kutoa kule hakukuniharibia mipangilio yangu ya maisha yangu ninayoishi nayo. Lakini njoo uone baadhi ya watu katika hili jambo. Kuna watu utaona ukimuona sehemu za nje hakuna mtu sahihi kama yeye, yaani jina lake nje limeenea na limesambaa. Ah, bana, huyu mtu mashallah, mtoaji wa hali ya juu, hakupiti bana. Ukiwa na problem yoyote muone wewe. Lakini kumbe ukirudi nyumbani watu wake maskini taabu tupu. Yaani yeye kila siku katika nyumba yake hatekelezi zile wajibati zake, lakini muulize yeye akitoka nje. Uislamu asema huyu hajakuwa muktasid, yani hajaweza kujua kuyapima yale mambo yake na kuweka katika mizani kisasa. Kwa nini awe yuwatoa nje na sifa zake zimeenea nje zaidi, kisha nyumbani kwake kwateketea? Na vile vile pia kinyume chake, watu wake wa nyumbani mashallah wananeemeka kwa kila sampuli ya neema, lakini na yeye kwa Waislamu wenzake walioko nje pia vile vile haonekani. Manake pia akitoka huku nje kila siku yeye ni mtu hana, pia vile vile huyu ni mtu hajaweza ama hatuwezi kumuita kwamba ni muktasid, kwa sababu mambo yake na mipangilio yake ya maisha hajaweza kuipangilia kwa ile namna ambayo yatakiwa. Sasa twaja kujaribu kuziangalia hizi sifa mbili kwa namna zinavyofasiriwa na watu. Pahali tunapokosea hapo, hizi sifa mbili watu huja wakazifasiri kimakosa, au yeye yule mtu ambaye kwamba yuko katika kuzifanya hizi sifa mbili, yeye mwenyewe huja akatatizika. Yani kuna wakati yeye afanya ubakhili, lakini adhania yuko katika sifa hii ya iktisad, na kuna wakati ni muktasid na adhania kwamba yeye ni bakhili. Leo nitapiga mfano ya majumbani kwetu na wake zetu labda, alafu nitakuja nipige mfano wa huko sehemu nyingine. Wake zetu Mola Subhanahu wa Ta'ala awaongoze wao, atuongoze na sisi katika haya maisha ambayo kwamba twaishi nao, na atujalie yale mambo ambayo kwamba ni ya ndani na yamefichwa na zile kuta za majumba yetu Yawe yatakuwa yamebakia pale pale ndani na yamefichika na zile kuta za majumba yetu. Lakini baadhi, sitosema wote itakuwa nakosea, kwa sababu hata sifa hii kwa upande wa wanaume pia tunao baadhi. Lakini nataka nipige kwa sababu mara nyingi hutokea upande wa wanawake. Mume wake atakuwa awajibika na yale mambo ambayo kwamba yamemlazimu pale nyumbani, na yawezekana Mola Subhanahu wa Ta'ala hakumpa kipato ambacho kwamba ni kikubwa cha kuweza kutosheleza au kumtosheleza mke wake kwa kila ile namna ambayo kwamba atakuwa yuihitajia. Lakini masha Allah akawa ni mume ajitahidi zile wajibat ambazo kwamba ajua yeye kutoka akimuoa mke, nimewajibishiwa hichi na hichi na hichi na hichi, akawa apigana navyo na yavitekeleza kwa uzuri. Lakini waweza kwenda ukamwona bado mke wake yamtangazia nje ya kuwa mimi mume wangu ni bakhili, yule mimi namvumilia tu, lakini njiwe yule mume wangu. Ehe, vipi mume wako amekuwa ni jiwe? Mimi sijawahi kumwambia aninunulie ice cream hata siku moja, na akaja na ice cream nyumbani. Yani angalia kile kipimo namna kilivyokuwa chapimwa kimakosa. Yale mambo ambayo kwamba ni ya wajibu. Naam, tumezungumza kama Mwenyezi Mungu amekupatia uwezo, mfurahishe mkeo. Yeye ndiyo mwenzako ambaye kwamba mko naye, mwashauriana na mwatengeneza maisha pamoja na yeye. Kwa hiyo chochote ambacho kwamba Mungu amekuruzuku nacho na una uwezo wa kumfurahisha nacho, mfurahishe nacho. Lakini sasa twaja wakati mwingine na sisi huenda tukafasirika makosa, kwa kuwa mimi nimetumwa na mke wangu akanambia sasa nimetamani ice cream, basi ukirudi kutoka huko endako na mimi niletee ice cream. Lakini nikikiangalia kile nilicho nacho ni kitu ambacho kwamba katika mipangilio nilivyokipangilia chatosheleza zile wajibati tu za pale nyumbani. Lau mimi nitatoa tu kichache pale niseme nitakifanyia jambo lingine ambalo ni la kufurahisha tu nafsi na kufurahisha tu moyo, pengine yale ya wajibu sasa yatakwenda kukosekaniwa, yaharibike. Huyu hatufai kusema ni bakhili mume kama huyu. Twasema mume kama huyu apangilie yale mambo, hataki kuharibike. Kwa sababu leo ni mke huyu huyu ambaye kwamba lau nitamridhisha nimletee kile anachotamani, kisha turudi tuwe tumepungukiwa na zile wajibati za nyumbani. Leo mtoto amekuwa ni mgonjwa na hakuna senti za kwenda kumpelekea hospitali. Ni mke huyu huyu atakayerudi anaambie sasa ni mgonjwa, tumfanye nini? Na wewe ndio babake, sasa tutamwacha hapa afe. Lakini asahau ya kuwa yeye ndiye ambaye kwamba mimi sitoi guu ndani ya nyumba, ila kuna kitu ametamani yuakihitajia mwanamke kama huyu, na ni kitu tu cha kufurahisha ile roho yake. Na kwa kuwa na mimi sipendi kumuudhi, ikawa kila nikitoka namsikiza kwa kile ambacho kwamba yuakihitajia, na wajibati huku zikifika ule wakati zataka kutekelezwa zenda zatupita. Sasa wakati kama hunu utaona wanawake kama wale huenda wakawafasiri waume zao ya kuwa ni wagumu, na wala wallahi waume kama wale hawajakuwa wagumu kwa wao, ila ni ile hali ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amewaweka na wao katika kuyapanga yale mambo yao yasende kuharibika. Lakini sasa walikuwa ni nani ambao kwamba watakawafasiri kwamba wao ni mabakhili? Nafikiri tumetangulia tukaeleza. Kwa hiyo nafikiri kwa hii tafsiri ambayo kwamba ni ndogo tuliyoieleza, sasa tutaweza kupambanua baina ya mtu ambaye kwamba ni bakhili na baina ya mtu ambaye kwamba yeye apangilia mambo yake. Ama tukenda upande wa nje, nitapiga mfano ambao kwamba mimi binafsi niliwahi kukumbana nao nje.
na nikaambiwa maneno mazito. Siku moja nakumbuka nimetoka nimekwenda mahali paduka, nilikuwa nanunua kitu ambacho nimefuata pale. Kuna bwana akanifuata, ataka na yeye nimpatie chochote kidogo, ameona hali si hali. Na mimi ikawa katika lile duka nimetoa shilingi 1000, nimenunua ile bidhaa yangu. Kwa hiyo kipindi ambacho kwamba huyu bwana amekuja na zile, naregeshewa ile chenji yangu. Kwa hiyo zimehesabiwa zile noti za 100 100, kwa hiyo bila shaka zaonekana kwa namna ambayo kwamba ni kubwa. Nikapewa. Na yeye akaja akanieleza ile shida yake. Katika ile 1000 nikachukua shilingi 100 nikampa. Basi sikupokea maneno ambayo kwamba ni mazuri wallahi ya kufurahisha. Manake kihisabu alikuwa yule bwana ni kuwa hakuona mtu bakhili kama mimi. Anambia, maalim, pesa zote hizo bana wanipatia 100. Yaani kwa upande mwingine ni jambo la kuchekesha na vile vile ni jambo la huzunisha. Sasa wewe wajiuliza, kwani haswa katika ile 1000 ilikuwa huyu nimkadirie pesa ngapi? Sababu na mimi si kwamba nimetoa 1000 na nyumbani nina milioni. Mimi nimetoa 1000 na labda pengine hajui katika harakati zangu, labda ninabakia na hiyo hiyo 1000. Kule na mke, kule nina watoto. Sasa mimi kumpatia 100 ni kwamba najaribu kupangilia kwamba kukiwa kuna mambo mengine huko mbele yasiniharibikie. Lakini kwa tafsiri yake ni kama kwamba mimi katika 1000 angalau basi ningegawanya nusu, nikachukua 500 nikampa yeye, na mimi nikabakia na kile kitakachobakia. Pengine huko mbele ninakupambana na mwingine ambaye kwamba ni mfano wake, na yeye pia nikimpatia kilichobakia, sasa mimi nitakuwa ni mtu gani? Sasa yeye ataka kuniingiza katika sifa ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala sasa haipendi. Yeye ataka kunifanya mimi ni bakhili, wakati mimi kule kufanya lile ambalo kwamba alitaka yeye singelikuwa nimeweza kuyapanga mambo na kuweza kuyapima. Kwa hiyo ndio ingelikuwa sasa namchukiza Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini kuchukua mapeni yote ukamsaidia nayo mtu, kisha ukarudi wewe ikawa wahangaisha watu wako wa nyumbani, au wewe mwenyewe nafsi yako ikawa wajihangaisha? Kwa hiyo utaona hivi ndio vipimo ambavyo kwamba watu wengi tuko navyo kuweza kujua kutofautisha huyu ni bakhili au huyu ni muktasid. Anayepangilia mambo leo ahesabiwa kama kwamba ni mtu ambaye kwamba ameufunga mkono wake na mkono wake hauwaenei wale watu ambao kwamba wahitajika kuenezewa mkono kama ule. Kwa hiyo hili ni jambo la kwanza, au haya ni mambo mawili ya kwanza ambayo kwamba utaona wengi twashindwa kuweza kuyatofautisha kwa sababu labda ya kule kutoweza kuyajua, na nataraji labda kwa hichi kiasi kidogo ambacho kwamba tumeeleza, pengine kutoka hapa kila mmoja ataweza kuyatofautisha. Ama tukiingia katika mambo mengine ambayo kwamba vile vile ni mfano wa haya yaliyotangulia na yawatatiza watu wengi, ni alfarqu baina shajaa wa adami alkhawf. Alfarqu baina shajaa wa adami alkhawf. Ni ipi tofauti baina ya ushujaa na kukosa hofu? Hizi ni sifa mbili. Vile vile ukizitazama utaziona sifa moja Mola aipenda na sifa nyingine Mola haipendi. Lakini tunyamaze hapa, geshe kipaza sauti studio Kisha turudi nazo tuziangalie hizi sifa mbili, ni ipi ipendwayo na Mola, ni ipi isiyopendwa na Mola. Watu washindwa vipi kuzitofautisha sifa mbili kama hizi?